Uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Nashon TV, na tumekutana leo hii tena kuzungumzia yale ya kimichezo zaidi baada ya kupotea kwa muda mrefu. Sasa tumerejea tena kukuletea kile ambacho wewe unakipenda kukisikia, mwanamichezo wetu mpendwa. Na kama bado hauja subscribe, hauja like, hauja comment, hebu fanya kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele hapo juu ili uweze kupata taarifa zetu mara baada tu ya kuziweka hapa. Na leo tuko hapa kuzungumza ile ya kimichezo, ambapo leo mchezo wa Yanga umemalizika kwa goli 4, ambapo Aziz Ki amefunga magoli mawili dakika ya 45 kwa mkwaju wa penalti dakika ya 50. Na jana tuliona Feisal ameweza kufunga goli moja dakika ya 90. Na tunazidi kuona kwamba vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora inazidi kupamba moto, ambapo jana Feisal alifunga goli moja akawa amemzidi Aziz Ki mchezaji wa Yanga kwa goli moja. Lakini kwa leo hii Aziz Ki amedhihirisha ukubwa wake na kuweza kufunga goli mbili, ambapo sasa anakuwa Feisal anadaiwa goli moja juu. Mtazamaji wa Nashon TV, ni kusihi endelea kusalia nasi hapa ili uweze kupata taarifa mbalimbali kila baada tu ya kuziweka hapa ili uweze kuzipata na kuwa na uhakika wa hizi taarifa zetu. Kwa hiyo tunaona bana leo ya Aziz Ki kadhihirisha kwamba yeye ni bora, na kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kwenye social media kwamba Aziz Ki anahusishwa na Simba, anahusishwa na nini. Nikusihi tu wewe mwanamichezo, endelea kusalia na sisi ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo, wewe mpenzi wa mtazamaji wa Nashon TV. Na sasa hapa tumemaliza kuona utata ambao unazidi kupamba moto kwenye msimamo wa ligi ya NBC Premier League, zaidi ni kuwania ni nani atakuwa mfungaji bora kati ya Feisal mchezaji wa Azam na Aziz Ki mchezaji wa Yanga. Tunazidi kuona watu wanavyopambana, watu wanavyoongelea mengi, lakini kwa hapa Nashon TV tutakuletea kila kitu ambacho unakihitaji wewe. Nikusihi tu endelee kusalia nasi, usubscribe, like, comment, pia uweze kushare na wenzako waweze kupata taarifa kama hizi hapa kutoka hapa Nashon TV, na nikutakie wakati mwema.